Uwanjani katika uwanja wa CCM Kirumba tukifanya mazoezi kwa mujibu wa kanuni ya ligi kuu ya NBC na kanuni ya mpira kwa ujumla, ambapo timu ngeni inapaswa kufanya mazoezi katika siku moja kabla ya mchezo kwa muda ule ule mtakaocheza mchezo husika. Na kanuni inaeleza wazi kwamba watu wote ambao hawahusiki na timu husika wanapaswa kupisha timu ngeni ifanye mazoezi. Simba tukafika uwanja wa Kirumba tukakuta baadhi ya watu wakiwa katika uwanja huo, wengine wakifanya usafi, wengine wakikata majani, lakini kwa miongozo ya kikanuni tukawaomba na kuwataka watu wote wasiohusika na Simba wapishe nje mpaka tutakapomaliza mazoezi. Wapo ambao walitii agizo hilo wakatoka nje kuipisha Simba iendelee na mazoezi, lakini wapo watu ambao ni viongozi wa timu ya Pamba Jiji wenyewe wakagoma kutoka na wakajifungia katika moja ya chumba cha mikutano, wakasalia chumbani humo. Tukaendelea kuwahimiza, kuwasisitiza na kuwalazimisha watoke chumbani hapo ili Simba Sports Club tufanye mazoezi. Timu ikaendelea kufanya mazoezi na hao wakiwa wamekaa uwanjani hapo wakigoma kutoka, na baadaye akaja mkuu wa mkoa wa Mwanza akiambatana na polisi, na baada ya kuingia uwanjani, wale wote ambao tulikuwa tukiwalazimisha kutoka uwanjani wakawa wanaonyesha kwa mkuu wa mkoa kwamba yule alitulazimisha, yule alitulazimisha, na wakaamuru watu wote ambao walioneshewa kidole wakamatwe. Wakakamatwa baadhi ya watu na kupelekwa kwenye gari ya polisi ambayo ilifika uwanjani. Wakati timu imemaliza mazoezi, imetaka kutoka uwanjani, geti limefunguliwa, gari ya polisi ikawa imekaa mlangoni, imeblock mtu asiweze kutoka. Baada ya kuona hivyo, meneja wa timu Patrick Rweyemamu alishuka kwenye gari na kwenda kuambia jeshi la polisi kwamba ondoeni gari ili msafara wa timu utoke urejee hotelini. Askari wale ambao walikaa pale wakamkamata meneja Patrick Rweyemamu na kulazimisha kumpandisha kwenye gari ambalo wamekuja nalo kwa maana ya defender. Baada ya kutokea hilo, kocha msaidizi Selemani Matola baada ya kuona hivyo, naye akashuka kwenye gari akaenda kuuliza kulikoni, naye wakamdabua, wakamshika Tanganyika jeki, wakampeleka mpaka kwenye gari wakitaka kumpakiza. Kama sio mvutano ya Patrick Rweyemamu na Selemani Matola, maana yake wangepandishwa kwenye karandinga na kupelekwa kama ni kituoni ama ni wapi. Baada ya vita, baada ya vurugu vurugu za hapa na pale, hatimaye wakaachiwa Rweyemamu na Matola, wakarejea kwenye gari na defender ambayo ilikuwa imepaki mlangoni na kublock watu wasiweze kutoka, na yenyewe ikatoka. Msafara wa makocha na wachezaji ukatoka uwanja wa CCM Kirumba na kurejea hotelini kuendelea na mapumziko. Kwa hiyo kimsingi hiko ndicho ambacho kimetokea. Taharuki imekuwa ni kubwa, lakini ni watoe hofu wanasimba. Swala hili tutadili nalo kinaga ubaga. Yeyote ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine, sisi kama Simba Sports Club tutadili naye kuhakikisha kwamba tunapata haki yetu. Kwa hiyo Simba wale wala wasiwe na wasiwasi, tunajua tunachokifanya, na sisi taasisi yetu inaongozwa kwa misingi ya kanuni, sheria, weledi na utawala bora. Hivyo basi tutafuata njia zote sahihi kupata haki yetu, lakini kukomesha kabisa vitendo visivyokuwa vya kiungwana vya mpira wa miguu. Lakini nichukue nafasi hii Priska, kutoa rai moja. Hatukatai viongozi mbalimbali kusimamia timu zao, kuongoza timu zao. Tunapenda hiyo kwa sababu vilabu hivi vinapata uhai, lakini mamlaka yao yasizidi mamlaka ya kimsingi ya mpira wa miguu. Wafanye wanachoweza, wafanye wanachoweza kwa ajili ya kusaidia timu zao, lakini wasitumie mamlaka yao kudhoofisha timu pinzani.